Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu popote ulipo, ninakukaribisha sana kwenye kipindi hiki maalum cha ukombozi wa familia yako. Na kumbuka sasa, katika wakati huu tuko kwenye mwongozo wa maombi maalum kwa ajili ya kuombea mambo mbalimbali katika maisha yetu. Na katika maombi haya ni kumuomba Mungu neema ya kufanya jambo jipya, kwa sababu kuna mambo mapya ambayo yanatakiwa kutendeka katika maisha yako. Tupo kwenye maombi ya mfungo wa siku 30 na leo ni siku ya 17. Leo ni siku ya 17 ninapotuma mwongozo huu. Tafadhali ninakuomba uhakikishe umepata siku zingine zilizopita, ujue nini ambacho tunaombea, na ukishaomba maombi ya siku zingine zilizopita unaweza una connect na haya na unaendelea kuomba. Popote pale ulipo, wajulishe watu mbalimbali, watumie linki watu kipindi hiki waweze kusikiliza, waweze kubarikiwa, waweze kufunguliwa. Unakuwa sababu ya watu wengine kufunguliwa. Unapotumia watu ujumbe huu, watu wakafunguliwa, basi Mungu anakubariki kwa sababu unakuwa sehemu ya kupeleka habari njema. Mimi ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme kutoka huduma ya ukombozi wa familia. Karibu sana mtu wa Mungu popote pale ulipo, share link hii, watumie watu taarifa, na kama ukitaka pia tukuunge kwenye magrupu ya WhatsApp, ama hukupata jumbe zingine zilizopita na ungetamani kupata, unaweza ukanitumia kwenye WhatsApp namba 0718511417. Ukiniambia mtumishi wa Mungu, naomba unitumie ujumbe wa siku fulani, siku ya kwanza au ya pili au ya tatu, wewe nitumie hiyo taarifa na mimi nitakutumia. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye YouTube ya Ukombozi wa Familia. Mtumishi wa Mungu Jackson, andika Ukombozi wa Familia Jackson Mndeme, utakuja utaona pale, utaona hizo taarifa, utaona huduma hii na utaona miongozo hii ambayo tumekuwa tukituma, maelekezo ya maombi siku ya kwanza mpaka siku ya leo ya 17. Ujumbe wetu wa siku ya leo, kabla sijasoma, naomba niombe kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru. Asante kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza mahali popote alipo, ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ninatamka baraka na neema juu yake. Natamka kibali kiwe juu yake. Fungua ufahamu wake, akili zake, mawazo yake na maamuzi yake, ili umpe neema ya kuelewa mafunuo yako, neema ya kukuelewa na neema ya kujua neno lako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wagonjwa mahali popote walipo, neema ya uponyaji na iwe juu yao kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, sasa ujumbe wetu wa siku ya leo unatoka kitabu cha Luka sura ya 6 ule mstari wa 12. Luka 6:12 mpaka 13. Luka sura ya 6:12 mstari wa 12 hadi 13. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simon aliyemwita jina lake Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana na Filipo na Bartolomeo. Wako wengi hapa, anaendelea kueleza. Nataka kusema jambo la tofauti siku ya leo. Tuna maombi maalum leo ya kumuomba Mungu akupe watu sahihi, kumuomba Mungu akukutanishe na watu sahihi kwenye maisha yako. Kuna watu sahihi, kuna mtu sahihi kwenye maisha ya mtu, na nitakueleza kwamba huwezi kufanikiwa katika maisha yako bila kuwa na watu. Ni watu ndio wanaamua ufanikiwe kwa kiwango gani. Hakuna mtu yoyote anaweza kufanikiwa bila watu kwenye maisha yake. Sijui kama huyo mtu yupo, hayupo. Kwa mujibu wa kanuni za kufanikiwa na Mungu jinsi alivyoweka, ni lazima unahitaji watu. Yesu Kristo wakati anaanza huduma yake, jambo la kwanza ambalo Yesu alilifanya, alienda mlimani akafunga, akaomba usiku kucha, maandiko yanasema, na anaomba Mungu ampe watu, Mungu ampe watu atakaoshirikiana naye, Mungu ampe watu wa kutumika naye. Yaani wewe mwanadamu, ili kuzaliwa unahitaji mtu. Yaani ulihitaji mwanamke na mwanaume, ulihitaji watu ili uzaliwe.
Ili uishi ulelewe mpaka unahitaji watu. Kuna watu ambao wanatakiwa wakulee, wakufanyeje. Mama yako au baba yako walikulea, mfanyakazi alikulea, ndugu wengine wamelelewa kwa mashangazi, lakini hakuna mtu alitupwa msituni akalelewa peke yake akakua. Hakuna mtu alizaliwa from nowhere. Kila mtu, kuna watu ambao walihusika ili huyo mtu azaliwe. Kama ulilelewa, kuna watu walihusika ili ukalelewe. Kama ni kusoma, kuna watu walihusika ili wewe uweze kupata elimu. Kama ni kusoma, kuna watu walikufundisha wewe ili uweze kupata hiyo elimu ulionayo. Kama ni kazi, kuna watu uliwahitaji ili upate kazi. Kuna watu ambao kama ni kufanyia watu kazi, kuna watu utakuwa kuwafanyia kazi. Kama ni biashara unayo, kuna watu unatakiwa uwauzie hiyo biashara. Kama ni kampuni unayo, hiyo kampuni, hakuna biashara yoyote haihusu mtu. Yaani chochote kinachofanyika duniani kinahusu watu. Kama ukipika mandazi ni kwa ajili ya watu. Kama ukitengeneza ni kwa ajili ya watu. Kama ukijenga hoteli ni kwa sababu unataka watu waje walale. Kama ukijenga barabara ni ili watu wapite pale. Kama ukiwa na redio ni ili watu wasikilize. Hakuna kitu ambacho, kama ukitengeneza nguo ni ili watu waje wavae zile nguo. Hakuna namna ambavyo kwenye hii dunia utafanya chochote ambacho hakihusu watu. Chochote unachokifanya ili kufanikiwa lazima kiwe kinawalenga watu, lazima kiwe kinaitatua matatizo na changamoto za watu walio nao. Sasa kadiri ambavyo unakuwa na watu wengi, ina determine ukubwa wako katika dunia hii tulio nayo. Ili ufanikiwe uwe viwango vikubwa, inategemea watu wangapi wanakufuatilia, watu wangapi wako na wewe, watu wangapi wanakuwa upande wako, watu wangapi wanasupport, watu wangapi wananunua bidhaa zako. Hapo inategemea ndio utakuwa mtu mkuu. Sasa ili uwe mtu mkuu ni lazima kuwe na watu, number of people, kiwango cha watu ambao kinafuatilia maisha yako, kiwango cha watu kinaonunua bidhaa zako, kiwango cha watu ambao ndicho kinakutengenezea ukubwa. Mtu yoyote mwenye watu wengi nyuma yake, huyu anakuwa mtu mkuu. Mtu yoyote bidhaa yake ambayo inafuatiliwa na watu, inanunuliwa na watu wengi, huyo anakuwa mtu mkuu. Kwa hiyo mtu ili awe mkuu katika ulimwengu huu ni watu. Lazima Mungu akupe watu. Kwa kama unataka kufanikiwa, omba watu. Omba Mungu akupe watu. Sasa kwenye watu hapa, Mungu anatumia watu kuinua maisha yako. Shetani naye anatumia watu kuharibu maisha yako. Kwa hiyo Mungu hawezi kuja hapa duniani yeye akajidhihirisha yeye kama Mungu physical. Mungu ili awepo duniani anahitaji kuwa ndani ya watu ambao wako tayari. Lakini na shetani naye hawezi kuja hapa kama shetani na mapembe yake kama anayo. Atatumia watu kuja. Kwa hiyo hapa duniani kuna watu wa Mungu, kuna watu wa shetani. Wako hapa, wako hapa, wako hapa ambao wote ni wa Mungu, wote ni wa shetani. Katika watu ambao unakutana nao kila siku, kuna watu wanatumiwa na Mungu na kuna watu ambao wanatumiwa na shetani. Sasa tunapoomba kuna watu ambao sio unapaswa kukutana nao, wanapaswa kuwa ni watu sahihi. Kama una biashara, unahitaji kuconnect na watu sahihi kwenye hiyo biashara yako. Kama una huduma, unahitaji kuconnect na watu sahihi kwenye hiyo huduma yako. Kama una nyumba, kule nyumbani kwako unahitaji mfanyakazi, unahitaji mfanyakazi sahihi. Yaani unahitaji mfanyakazi, sio kila mtu. Sasa Yesu alitufundisha discipline ya ajabu sana kwenye kuwapata watu. Namna gani naweza kuwapata watu sahihi wa kufanya na mimi maisha, watu sahihi wa kuconnect na mimi. Nawezaje kuwapata? Na wajuaje hawa watu sahihi? Nawapata wapi? Kwa sababu wote wapo hapa, wote wako duniani, wote unakutana nao kila siku. Sasa unawezaje kujua kwamba huyu ni mtu sahihi na huyu sio sahihi? Maandiko yanaweka wazi kabisa ya kwamba Yesu Kristo yeye alifika mahali alihitaji huduma, na hiyo huduma alikuwa anajua hawezi kufanya huduma peke yake, anahitaji watu wa kufanya naye huduma. Wewe unajua huwezi kulea huyo mtoto peke yako, unahitaji mtu wa kukulelea huyo mtoto. Unajua hiyo nyumba huwezi kuihudumia peke yako, unahitaji kijana wa kusimamia sijui bustani, unahitaji binti wa kusimamia hiyo, unahitaji mtu. Wewe unajua hiyo kampuni ulionayo huwezi kuifanya peke yako, unahitaji wafanyakazi wa kukaa nawe kwenye hiyo kampuni. Unajua hiyo ofisi jinsi ilivyo, unajua huwezi kuirani wewe peke yako, unahitaji watu wakuja. Na Yesu Kristo alijua kwamba huduma aliyo nayo hawezi kuifanya peke yake, anahitaji watu wa kufanya naye huduma. Alikuwa anajua hivyo, Yesu alikuwa anajua hivyo. Sasa yeye Yesu alitumia mbinu gani kuwapata watu wake? Alitumia mbinu gani kuwapata wanafunzi 12 ambao wataanza pamoja naye huduma? Unahitaji kuwa mwangalifu sana. Ni nani unakuwa connected naye? Ni nani? Kwa sababu watu Ambao unakuwa connected nao kwenye huduma, kwenye maisha, watu hawa wanadetermine kufanikiwa kwako au kutokufanikiwa kwako. Unapokutana na mtu yoyote ambaye hajafanikiwa, kuna watu nyuma yake. Unapokutana na mtu yoyote aliyefanikiwa, kuna watu nyuma yake ambao wamekuwa sababu ya mtu huyo kufanikiwa. Wapo, na anaweza akakwambia kabisa, kufika kwangu hapa Mungu alimtumia fulani na fulani na fulani. Na kama unakutana na mtu ameanguka kwenye maisha ya kibiashara, kiuchumi, atakwambia kabisa, mimi nili fulani na fulani na fulani walihusika kuniangusha hapa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanahitajika kwenye maisha yako. Unapokutana na mtu yoyote anayelia, mtu yoyote ambaye anacheka, ni watu wako nyuma yake wamesababisha akacheka ama wanasababisha alie. Ni watu, haiwezekani from nowhere. Yani mtu yoyote unanisikiliza hapa, kama unalia, kama unaomboleza, kama kuna watu wako nyuma yako, ni watu wanakuwa sababu. Sasa nataka kusema hivi, Yesu yeye alitufundisha jambo la ajabu sana, kwa sababu alienda mlimani kuomba usiku kucha ili Mungu ampe watu wa kufanya naye huduma. Sasa nataka nikuulize, wewe nyumbani unahitaji watu, ofisini unahitaji watu, sijui kwenye biashara yako unahitaji watu, kwenye genge lako hapo unahitaji mtu wa kuja kuuza, sijui nani. Sasa huyo wewe umetumia mbinu ipi, njia ipi ambayo umeitumia ya kumsihi Mungu akukutanishe na watu sahihi? Umefanya nini? Umefanya kitu gani ambacho kina, kwa sababu Yesu alienda mlimani akafunga siku, akafunga, akaomba siku 40, lakini alipomaliza ile siku, kesho yake anaenda kuchagua watu. Maandiko yanasema siku hiyo aliomba usiku kucha, anaomba. Kesho alipoondoka, aliposhuka mlimani, anafika mchana. Alipofika mchana, anaenda kuchagua watu. Alafu pamoja na maombi yote Yesu aliomba, bado akamkuta na Yuda ndani ya hao watu. Sasa fikiri wewe hujaomba, una Yuda wangapi kwenye maisha yako? Una wakina Yuda wangapi ambao wako? Pamoja na maombi yote ambayo Yesu aliomba, bado Petro alimkana. Yaani bado Petro alimkana. Sasa wewe ambaye huombi, una wakina Petro wangapi watakao kukana kwenye maisha yako? Pamoja na maombi yote Yesu alimpata Tomaso ambaye haamini kabisa. Haamini. Anamwambia Yesu, kama ni wewe, wacha nione misumari. Hana imani pamoja na hayo maombi. Sasa wewe ambaye hujawahi kuomba hata kumwambia Mungu hata lisali moja, akasema hili lisaa namuomba Mungu anipe watu sahihi kwenye maisha yangu. Namuomba Mungu anipe watu sahihi kwa ajili ya biashara yangu. Namuomba Mungu anipe watu sahihi kwa ajili ya watoto wangu. Namuomba Mungu awape watoto wangu watu sahihi wa kuambatana nao. Tabia yoyote, maandiko yanasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kama mtoto wako anaharibika, kuna watu wamezungumza naye. Kama mume wako amevurugikiwa, ameharibikiwa, kuna watu wamezungumza naye. Ni mazungumzo yanaharibu tabia ya mtu. Ni mazungumzo yanafanya mtu anabadilika. Kama kuna mtu amebadilika, biashara yako, kuna mtu amezungumza naye. Kuna mtu amezungumza naye. Jana nilikuwa napewa taarifa moja, kuna mtu alikuwa amefungua biashara, amenunua biashara ya mtu. Nikamuuliza huyo mtu ambaye kwa alikuwa ameniita kwenda kuomba pale. Nikamuuliza huyo mtu aliyekuuzia, yeye ameuza hii biashara kwa nini? Wasema amehamishwa kikazi na hao walioacha kusimamia biashara hii wanamuibia. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba amekutanishwa na watu wasio sahihi. Sasa anashuka kwa sababu kupoteza hiyo biashara ni jambo linalomrudisha nyuma kwenye maisha. Lakini kama angeomba Mungu ampe watu sahihi, watu sahihi ambao watakuwa waaminifu kwake akiwa yupo ama akiwa hayupo, hiyo biashara isingekufa, hiyo biashara ingeendelea, hiyo biashara isingekwama, hiyo biashara isingekwama. Kwa hiyo ni nini nachotaka kusema, mtu wa Mungu? Lazima tuwekeze maombi. Muombe Mungu. Pata muda, funga, omba Mungu nipe watu sahihi, kwa sababu hiyo biashara itafanikiwa kwa sababu ya watu. Itafanikiwa kwa sababu ya watu. Watu watakaokuwa na moyo kama wa kwako, watu watakaokuwa tayari kukupigania, watu ambao watafanya kwa sehemu yao, watu ambao watasema kwamba tutakufa pamoja, kama Petro akasema nitakufa pamoja na wewe, watu ambao hawatakuacha, watu ambao hawatakukimbia wakati wa shida, watu ambao hawatakuwa mbali na wewe, watu ambao watakuwa karibu na wewe. Unataka mume, unataka mke, omba. Maombi haya ni muhimu sana, kwamba Mungu nipe mume sahihi. Wanaume wapo, lakini sio kila mwanaume ni sahihi kwako. Wanawake wapo, lakini sio kila mwanamke ni sahihi kwako. Omba Mungu anipe Akupe mume sahihi, Mungu akupe mke sahihi. Kwa hiyo maombi haya sio maombi ya kupuuza, ya kusema sasa watu no, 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 no. Lazima kuomba kwamba Mungu, ninaomba unipe watu sahihi, watu sahihi. Mungu akupe watu, Mungu akukonekte na watu sahihi, Mungu akusaidie wapate watu sahihi kwenye maisha yako, watu sahihi ambao watasimama pamoja nawe, watu sahihi ambao wamebeba baraka. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, baraka za mtu ziko kwa watu. Mungu hatashuka akakupa baraka ipi? Mungu hatashuka akupe pesa. Mungu atakupa watu. Mungu atakukutanisha na watu. Mungu akikupenda anakupa watu sahihi. Mungu akitaka kukusaidia anakupa watu wa kukusaidia. Wale watu wakikusaidia unasema nimemuona Bwana, unasema nimevuka. Unaweza ukawa una shida hela ukamwomba Mungu hapa, mtu akatokea na kupigia na kwambia Bwana nimekutumia laki. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, nilikuwa sina pesa, nilipoomba mtu akanipigia simu ananiambia unaendeleaje, na hela hapa nasikia kukupa. Oh, yule mtu anatoa pesa, alafu akishakupa pesa wewe humuoni mtu, wewe unamuona Mungu. Unasema ni Mungu amenijibu maombi yangu. Amekujibuje? Amekujibu kwa kukupa mtu ambaye mtu amekuvusha kwenye ile changamoto. Sasa Mungu anatumia watu. Unatafuta kazi, tutaomba hapa. Tukiomba hapa, Mungu anakufungulia milango ya kazi. Unapigiwa simu, unaambiwa kuna kazi 1 2 3. Unasema Mungu amenijibu maombi, lakini Mungu hajakupigia simu, ni mtu ndiye aliyekupigia simu. So Mungu akitaka kubariki maisha yako, anakupa watu, anakukutanisha na watu, anakuunganisha na watu. Usipuuze. Usipuuze kwa habari ya watu ambao unakutanishwa nao kwenye maisha yako. Usipuuze kwa habari ya maombi ya kumwomba Mungu akukutanishe na kila mtu sahihi. Kwa katika watu ulio nao kuna watu ambao adui anawatumia, lakini kuna watu Mungu anawaleta kwenye maisha yako. Pata muda wa kumwambia Mungu, naomba walete watu sahihi, niunganishe na watu sahihi, watu watakaosimama na mimi, watakaonisaidia hii biashara, watakaosimama kwenye ndoa yangu, watu watakao. Ukikuta ndoa yoyote imevurugika, kuna watu nyuma ya hiyo ndoa wamevuruga hiyo ndoa. Ukikuta kuna watu tu. Ukikuta biashara imekufa, kuna watu wameua hiyo biashara. Kwa hiyo ni habari ya kumwomba Mungu watu sahihi. Kama unataka kufanikiwa, omba wele watu sahihi. Leo ni siku ya 17 ya maombi haya, na nataka tuombe na kutumia hii siku kumwambia Bwana ya kwamba nipe watu sahihi. Kama huna mume, mwambie Mungu nipe mume sahihi. Kama huna mke, mwambie Mungu nipe mke sahihi. Kama unataka mfanyakazi wa ndani, mwambie Mungu ninaomba mfanyakazi wa ndani sahihi. Kama huna, unajua, mwambie Bwana hao watu adui anaweza akawatumia, na kama adui akitaka kuharibu maisha yako atatumia watu waliokuzunguka, watu waliokuzunguka. Adui akitaka kuharibu watoto wako atatumia walimu, atatumia wafanyakazi. Sasa muombe Mungu watoto wako wakutanishwe na walimu sahihi, watoto wako wapate mfanyakazi sahihi, bosi upate bosi sahihi. Wakati fulani tuliwahi kuomba mahali bosi fulani aondolewe kwa sababu alikuwa anaumiza watu, tukamwambia Bwana tupe mtu sahihi, leta bosi sahihi. Unaweza ukaomba maombi haya yakabadilisha ofisi yako, kwamba nataka unipe bosi ambaye ni sahihi, na nataka ulete kiongozi sahihi kwenye hili eneo. Sasa sio kila kiongozi ni sahihi, lakini unaweza kumwambia Bwana tunataka huyu, tunataka mtu sahihi aliyetoka kwenye madhabahu yako, atakayesimamia haki, atakayetenda haki, tunataka mtu sahihi. Unaomba, ombea watoto wako wawe na marafiki sahihi. Omba, omba. Nataka tuombe, mtu wa Mungu, dakika zetu zinakimbia. Na sasa tuna dakika chache za kumsihi Mungu hapa kwamba akupe watu sahihi, upako wa kukutanishwa na watu sahihi uachiliwe kwenye maisha yako. Unahitaji tu watu sahihi, mtu wa Mungu. Kuna watu unapokutana nao maisha yako yanabadilika. Nataka unisikilize. Kuna aina ya watu ukikutanishwa nao kwenye maisha yako, maisha yako yanabadilika, yanabadilika, yanabadilika kuanzia hapo. Maisha yako yanafunguliwa. Yaani kuna mtu unakutana naye mara moja, maisha yako yanabadilika. Huwezi kunielewa, ni mpaka ukutanishwe na watu. Unajua watu wana vitu, Watu wamebeba baraka, baraka zako zimebebwa na watu. Mungu akupe wale waliobeba baraka zako, akukutanishe nao. Na wewe umebeba baraka za watu, ukutanishwe na watu ambao umebeba baraka zako. Ndio maana kuna mtu unaweza ukakutana naye akasema ulikuwa wapi miaka yote? Kuna mtu unaweza ukakutana naye akasema hivi hivi wewe ulikuwa wapi? Ningekupata wewe miaka iliyopita maisha yangu yamebadilika. Ningekupata wewe miaka iliyopita nisingekuwa kwenye haya matatizo. It's about connection, divine connection ya Mungu, ya kukutanishwa na right people, ya kukutanishwa na watu sahihi, ya kukutanishwa na watu ambao wamebeba baraka zako, wamebeba hatima yako, wamebeba maisha yako. Mungu ana watu amewaweka kwa ajili yako. Mungu akupe watu hao. Omba maombi haya. Omba, tuombe, tuombe sasa. Tumwambie Bwana tunaomba watu sahihi. Mwambie Bwana katika maeneo yote ambayo unaishi, mwambie Mungu, naomba watu kwa ajili ya ndoa yangu, naomba watu washauri sahihi, naomba watu kwa ajili ya kulea watoto, naomba watu, naomba. Mwambie Bwana, anza kwa toba na rehema na msamaha. Mwambie Mungu, naomba unisamehe na kunirehemu pale ambapo sikusimama kwenye nafasi yangu ili niwe connected na right people, pale ambapo sikusimama kwenye nafasi ili niunganishwe na watu walio sahihi. Mungu naomba unisamehe, Mungu naomba unirehemu, Mungu naomba uniishe. Omba hiyo toba, omba hiyo toba na rehema. Mwambie Bwana nisamehe, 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 nisamehe na kunirehemu na kunitakasa. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akutakase katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo matatizo ulio nayo, hiyo vita ulio nayo, kuna mtu ukikutana naye hiyo vita imeisha. Kuna mtu ukikutana naye hayo matatizo yameisha. Kuna mtu ukikutana naye hizo stress ulizonazo zinaisha. Kuna mtu ukikutanishwa naye maisha yako yanapata sura mpya. Unahitaji watu sahihi. Unahitaji watu wapya. Wakati mwingine unahitaji watu wapya kabisa kwenye maisha yako. Yaani kuna saa ambayo hao watu uliokuwa nao wamesha kufikisha hapo, hawawezi kukupeleka tena mbali. Kuna wakati unatafuta Mungu akupe mtu mwingine mpya, watu wengine wapya. Kuna wakati hao waliokuzunguka na kudharau tu, wanakukataa tu, wanakuona haufai. Mungu akupe watu wapya sahihi. Mungu akuunganishe na watu wapya sahihi. Mungu akafanye jambo jipya, ukutanishwe na watu wapya, wafanyakazi wapya wapewe. Ukipewa watu wapya hapo unaenda mbali. Naenda mbali kabisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, wewe Mungu ambaye unafanya kazi katika utatu, wewe ambaye pia ukuweza kufanya kazi peke yako, ukafanya kazi na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo, ukafanya kazi katika utatu. Haukufanya kazi peke yako, ukafanya kazi na malaika wanakuzunguka kule. Hujaweza kukaa peke yako, unahitaji malaika wa kuwepo pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Nasi ulivyotuumba Bwana, hatuwezi kuwa peke yetu, hatuwezi kuishi peke yetu, hatuwezi kufanya peke yetu, hatuwezi kufika peke yetu, hatuwezi kupambana peke yetu, hatuwezi kufanikiwa peke yetu. Mafanikio yetu Bwana yanategemea watu, huduma zetu zinahitaji watu, kila kitu kinahitaji watu. Bwana, watoto wetu wanahitaji watu. Hatuwezi kuwalea sisi wenyewe, tukawafundisha sisi wenyewe, tukawasaidia wenyewe kila kitu, hatuwezi. Kwa nini? Kwa sababu uliweka huo utaratibu ya kwamba, uliweka huo msingi ya kwamba tutahitaji watu kushoto na kulia ili tuweze kumove, ili tuweze kusogea. Ni maombi yetu leo ya kwamba Mungu utupe watu sahihi. Ni maombi yetu leo ya kwamba utuunganishe na watu sahihi kwenye maisha yetu, watu ambao wamebeba baraka zetu, watu ambao wamebeba mafanikio yetu, watu ambao wamebeba vibali, watu ambao wamebeba kuvuka kwetu, watu ambao wamebeba majibu ya changamoto tulizo nazo. Bwana, tukutanishe, mkutanishe msikilizaji na watu, mkutanishe msikilizaji. Wengine wanataka kukutanishwa na waume wema, wengine wanataka kukutanishwa na mume, wengine wanataka kukutanishwa na mke. Katika jina la Yesu nauliza mke sahihi. Kwa wale wanaomba mke, na nauliza mke sahihi, pokea mke sahihi hapo ulipo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akuunganishe. Ninakuunganisha na mke sahihi kwenye ulimwengu wa roho, ninakuunganisha na mke sahihi kwenye ulimwengu wa mwili, ninakuunganisha naye kwenye ulimwengu wa roho, ninakuunganisha na mume sahihi kwenye ulimwengu wa mwili, ninakuunganisha naye kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuunganisha na watu sahihi, ninakuunganisha na watu sahihi kwa ajili ya hiyo biashara yako. Ninaunganisha biashara yako na watu sahihi. Hata kama unafanya biashara ya nje ya nchi, ninakuunganisha na watu sahihi kule China, watu sahihi kule Marekani, watu sahihi kule London, watu sahihi kule South Africa, watu sahihi kule Canada. Ninakuunganisha na watu sahihi kutoka mataifa mbalimbali. Ninakuunganisha na watu sahihi kutoka mikoa mbalimbali. Wengine unahitaji watu sahihi kutoka mikoa ya Tanzania ili uweze kufanikiwa. Ninakuunganisha Na right people kutoka Tanga, ninakuunganisha na watu sahihi kutoka Kilimanjaro, kutoka Dodoma, kutoka Singida, watu sahihi kutoka Mwanza, Tabora, watu sahihi kutoka Kigoma, ninakuunganisha na watu sahihi kutoka Mwanza, kutoka Bukoba, ninakuunganisha na watu sahihi kutoka Musoma kule Mara, ninakuunganisha na watu sahihi kutoka kila eneo la Tanzania, Mbeya, Iringa, Njombe, watu sahihi ukutanishwe nao kutoka Mtwara, kutoka Songea, ukutanishwe na watu sahihi kutoka Morogoro, watu sahihi ukutanishwe nao. Pokea neema ya kukutanishwa. Malosa katamanda yatamanda raba. Omba Mungu akupe watu sahihi sasa. Neema hiyo imeachiliwa juu yako. Mwambie Bwana, nikutanishe na watu sahihi kwa ajili ya biashara yangu. Mungu akupe watu sahihi kutoka Dar es Salaam. Mungu akupe watu sahihi kila kona, kila mahali unapopita. Kutanishwa na watu, kutanishwa na watu, watu sahihi, watu sahihi, watu waliobeba baraka zako. Mungu ana watu kwa ajili yako. Mungu ana watu kwa ajili yako. Alipokupa hiyo biashara, kuna watu waliwaandaa. Alipokupa hiyo huduma, kuna watu waliwaweka. Alipokupa hiyo huduma, ana watu walikupa. Alipokupa hao watoto, kuna watu waliweka ambao watakusaidia. Mwambie Bwana, nipe watu, niunganishe nao watu, nikutanishe na wale watu ambao ndio watu sahihi. Wewe uliwaweka, wewe uliwaweka kwa ajili yangu. Mwambie Bwana, nikutanishe nao. Mwambie Bwana, niunganishe nao. Mwambie Bwana, niunganishe nao. Mwambie Bwana, nifikishe, niunganishe nao. Tukutane kimwili, tuunganishe rohoni na mwilini, utuunganishe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna watu ambao Bwana amekupa kwa ajili ya watoto wako. Unahitaji watoto, Mungu akupe watu sahihi kwa ajili ya malezi, kwa ajili ya malezi, kwa ajili ya malezi ya watoto wako. Mungu akupe watu sahihi kwa ajili ya nyumba yako. Kama ni mlinzi unatafuta, kama ni kijana unatafuta, kama ni binti unayetafuta wa kulea watoto wako, Mungu akupe watu sahihi. Baba, tukutanishe, tupe watu sahihi Bwana, tupe watu sahihi Bwana, maana sio kila mtu ambaye adui, sio kila mtu ambaye unamtumia. Wengine ni maajenti wa shetani, wengine wanatumiwa na adui. Tuunganishe Bwana, tuunganishe Bwana na watu sahihi, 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 tuunganishe Bwana na watu sahihi kwa ajili ya nyumba zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia zetu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema, mtu wa Mungu, kuunganishwa na watu sahihi kwa ajili ya familia yako. Wewe unayetaka dada, wewe unayetaka mtu wa nyumbani, pokea hiyo neema. Mungu akupe mtu sahihi kwa jina la Yesu Kristo, atakayesimama, atakayekuwa mwaminifu. Mungu akupe mtu sahihi kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya duka lako. Pokea mtu sahihi, pokea mtu sahihi, pokea, pokea, pokea. Malose katamanda lose temanda raba. Watu sahihi kwenye ofisi yako, watu sahihi, wafanyakazi sahihi. Wewe ambao unahitaji wafanyakazi, ninatengeneza connection kwenye ulimwengu wa roho ya kuunganishwa na watu sahihi. Pokea wafanyakazi walio sahihi wa kufanya kazi pamoja nao. Pokea washirika wa kushirikiana nawe. Pokea business partners wa kufanya pamoja nawe kwenye hiyo biashara yako. Pokea watu sahihi, pokea watu sahihi. Watu sahihi wanaachiliwa, wanaachiliwa juu yako, wanaachiliwa kwenye maisha yako, wanaachiliwa kwenye njia yako, wanaachiliwa kwenye kazi yako. Biashara yako haitaangamia, biashara yako haitakufa. Kwa jina la Yesu, pokea watu sahihi watakaosimama, watakaokuwa waaminifu kwa ajili ya hiyo biashara, kwa ajili ya hiyo biashara. Pokea marafiki sahihi kwa jina la msalaba. Tunaita marafiki sahihi kwa damu ya msalaba. Tunakataa losa tamanda maajenti wa kuzimu, adui anaowatumia. Tunaita marafiki, marafiki sahihi, marafiki sahihi kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Watoto wetu tunawaunganisha na watu sahihi, watoto wetu tunawaunganisha na watu sahihi, tunawaunganisha na walimu sahihi, tunawaunganisha na marafiki sahihi huko shuleni wanapokuwa, tunawaunganisha na watu sahihi kwa damu ya msalaba. E Bwana, watu sahihi wakazunguke maisha yetu, wakazunguke maisha yetu. Watu sahihi wazunguke maisha yako, wazunguke biashara yako, wazunguke ndoa yako. Watu sahihi wazunguke watoto wako, watu sahihi wakazunguke hatua zako, kila unapoingia, unapotoka, watu sahihi wazunguke. Pokea, pokea, pokea watu sahihi kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Watu sahihi wakukupeleka viwango vingine, wakukupeleka viwango vingine kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akupe watu sahihi. Pokea connection kila unapokwenda, kila unapofika. Bwana ana watu kwa ajili yako. Bwana ana watu kwa ajili yako. Hakuna mahali Bwana hana watu. Bwana ana watu. Ukiwa nje ya nchi pokea watu. Ukiwa ndani ya nchi pokea watu. Ukiwa popote pokea watu. Popote unapokuwa pokea watu. Kwenye ofisi yote unayoenda Bwana akupe mtu. Vita yote ulionayo Bwana akupe watu wa kukuunga mkono, wa kushikamana nawe, wa kushirikiana nawe. Bwana akupe watu katika kila mahali unapokwenda, katika shida unayopitia, katika dhiki unayopitia, katika vita unayopitia. Bwana na akupe watu wa kukutoa hapo, wa kukuvusha hapo, wa kukusaidia. Bwana akupe watu, Bwana akupe watu sahihi. Oh, kwa jina la Yesu, na kuunganisha na watu sahihi kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Mungu kwa neema hii, asante kwa kibali, asante kwa baraka hii ya watu sahihi Bwana, kwa ajili ya huduma zetu, ya watu sahihi Bwana, kwa ajili ya familia zetu, ya watu sahihi Bwana, kwa ajili ya biashara zetu. Asante kwa neema ya watu sahihi Bwana, kwa ajili ya maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya msalaba. Sifa na heshima na utukufu tunarudisha mikononi mwako Yesu. Sante Bwana kwa watu sahihi. Sante Jehova kwa ajili ya watu sahihi. Mungu akubariki mtu wa Mungu unayenisikiliza. Endelea kuomba. Maombi haya ni maombi muhimu, usiache kuyaomba, endelea kuomba. Leo ni siku ya 17. Kumbuka kuna siku zingine zimepita, pata zile siku zilizopita kwenye YouTube ya Ukombozi wa Familia. Lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Ukombozi wa Familia kwenye YouTube, andika Ukombozi wa Familia Jackson Mndeme, itakuja. Na Mungu akubariki. Subscribe hapo, washare, shirikisha, tumia watu mbalimbali ujumbe watu waweze kubarikiwa na kufunguliwa. Wewe unayefunga pamoja nasi, endelea kufunga pamoja nasi. Wewe ambaye ufungi, endelea kufuatilia maombi haya. Kitu kipya kinakwenda kuzaliwa ndani yako. Maombi haya ni ya siku 30 na kuna mambo makubwa yanakwenda kutendeka. Kwa namba kwa mawasiliano zaidi ni namba 0718 511417, 0718 511417. Unaweza ukatuma ujumbe kwenye WhatsApp ili tuweze kukuweka kwenye grupu letu la WhatsApp. Kwa wale ambao wako Dar es Salaam au popote unapotaka kushirikiana nasi na kuonana na sisi ana kwa ana, njoo kwenye hema la maombi Ijumaa na Jumamosi. Kila Ijumaa na kila Jumamosi tunakutana kwenye hema la maombi ambalo liko Sinza kwa Remi. Unakuja mpaka Sinza kwa Remi, utaona Azania Hotel, na pale kwenye Azania Hotel shuka na ile barabara ya Azania Hotel, na mbele yako utaona hema la maombi ya ukombozi wa familia. Kuanzia saa 10 jioni tunakutana pale mpaka saa 1 usiku kila siku ya Ijumaa na Jumamosi. Karibu sana, na Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia baraka na neema ya Mungu. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme.